Wahi basi, maana nahisi kule watakuwa wameshafika.
Ah, ngoja tujaribu kuwaiwai huko.
Unajua nini Nahum?
Nani?
Inabidi nisikilize wamefika wapi, maana muda wenyewe ukiangalia wameshatuacha.
Ah, time ishaondoka sana.
Ngoja nisikie wamefika maeneo gani.
Ili tusije tukafika kule tukakuta wao hawajafika. Kama mengine tena ya kwanza kusubiri watu tena, bora tukaenda na uhakika moja kwa moja.
Of course, of course. Ndio, habari yako?
Ni nzuri.
Za tangu jana.
Ni nzuri kabisa.
Ndio, mnaendeleaje huko?
Salama.
Mmeshajiandaa?
Sisi tushajiandaa kabisa.
Ila mmeshaanza kutoka huko?
Eh.
Basi naomba muwahi, maana muda unatuacha. Msipowahi tutachelewa, basi tutakuta ishatuacha.
Haya.
Wahini. Utakuta pale.
Sasa kijana wangu, kazi ndio imeanza.
Naam. Ndio mkuu.
Kuna kitu nimehisi.
Kitu gani?
Anaye itakuwa bado wako mbali. Michezo mingi sana. Tunaelewa.
Sasa kijana wangu, ngoja kwanza nichukue bainokora yangu hapa.
Naam. Ndio.
Nahum, sasa inabidi hapa tukae muda tumewasubiri, maana tukikaa tukisimama muda mrefu tutachoka mapema.
Ndio tutachoka. Unaona hivyo vitoto vyenyewe waga vina michezo mingi.
Sijui wamefika wapi wao.
Sasa na michezo mingi ya mizaa sana, anakuja anacheza njiani.
Yaani tangu nimewaandaa toka asubuhi, nimewapigia alafu hawaji.
Anaweza kuchukua hata dakika 10 amesimama. Na watoto sana. Unajua mambo ya watoto sasa ndio hivyo.
Wanazingua.
Nazingua sana
Hao wapo wamekuja, hao wapo. Umeona?
Purchase your tracks today.
Wamekuja hao hapo.
Mbona unachelewa hivyo mwanangu?
Ama vipi man?
Mnafeli wapi? Yaani muda wote huo mimi nawapigia simu muda wote huo.
Habari yako?
Mbona
Natoka jana.
Full
mnafeli vijana?
Nilikuwa na shughuli kidogo.
kabisa. Mambo ni aje mwanangu?
Swala muhimu ni muda.
Kaka mkubwa.
Mnashindwa kuzingatia muda.
Kaka vipi? Habari yako?
Mwanangu jamaa safari imenoga hadi kasahau kuvaa vizuri kiatu mwanangu.
Kawaida tu mara.
Cheki alivyo kiatu mwanangu.
Kijana.
Kashindwa kufunga mwanangu kiatu namba eje
Ah.
Ubaya ubwela.
hivi mwanangu.
Ubaya ubwela.
Bwera.
Ya, safi.
Oh, vipi? Habari yako?
Mwanangu acha huko.
Nzuri.
Aise.
Maskani vipi huko?
Ah, maskani tu uko safi tu.
Masiala huko acha mwanangu.
Aha.
Kumbe hawa vijana hawanielewi.
Kuna nini mkuu?
Si hawa vijana wanataka kutoka kwenye hiki kijiji.
Kumbe hao hawatujui, hawatufahamu kabisa.
Alafu kweli kabisa. Abili kijana wangu, ngoja nikawacheke hao vijana ili nione wana ratiba gani.
Naam. Ndio. Lakini uwe makini, kuna kijana mmoja anajifanya ana Mungu sana.
Huyo mimi ndo naenda kudili naye sasa hivi.
Sawa mkuu.
Haya.
Ah, fresh fresh.
Mambo tu anatunyesha mdogo mdogo.
Sasa mwanangu tena nionyeshe sura mwanangu.
Vipi mwanangu, unajua tena yani.
Nataka ile mizimu inirudie tena mwanangu.
Mbona wewe hujavaa kiatu? Mbona wewe hujafunga kiatu bwana? Acha ujinga.
Fungie fungie huko, sinajua tena mambo haya ya safari tena. Ushatoka huko mwanangu.
Yaani wewe unakosa mwenzako kumbe wewe ndio hivyo.
Ulisema mama mtunga sheria ndio mvunja nini?
Purchase your tracks today.
Mvunja sheria kwa.
Ah, sio hivyo na wewe.
Of course.
Natakiwa kuwa sharp sharp.
Kwa vijana wangu, leo lazima tutembee.
Unaona? Tuko wewe unavaa kiatu fresh hivyo unaona?
Leo lazima tutembee.
Tunaenda kweli.
Tembee.
Mambo yanakuwa safi.
Kwa hiyo nataka niwaambie, si mnaona siku ile tunataka kuondoka kuna changamoto zitokea ndogo ndogo.
Sasa wewe kiatu
Sasa hizo ni za kila siku, kama tumejiandaa tusije tukaogopa zile changamoto zitatokea kila muda.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo cha msingi tusitetereke hata kidogo. Kutana nazo zile changamoto, sawa?
Sasa.
Jiandae.
Purchase your tracks today.
Ila mwanangu unajua nini? Usizingue kama juzi.
Amna ile imeisha, amna.
Wapo sasa.
Ulizingua sana.
Tatizo tunapenda kubisha, usio nabisha kwenye safari kama hizi.
Angalia na chest mwanangu, au sio?
Haya.
Ah, twende.
Unabisha kupata tena
Purchase your tracks today.
Wahini.
Hivyo ndio hivyo.
Kijana vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko vizuri.
Wapi?
Nilikuwa nimewafuata.
Unaungana na sisi au?
Hapana. Maana naona mnataka kwenda kinyume na utaratibu wa kijiji chetu hiki.
Utaratibu gani huo?
Maana hiki kijiji kina utaratibu wake.
Utaratibu upi huo?
Utaratibu, huwezi kutoka kwenye hiki kijiji kabla hujaonana na muhusika ambaye anatambulika kwenye hiki kijiji.
Muhusika gani huyo?
Huyo muhusika utamfahamu.